Sawa Bet. Chukua tena. Sasa. Safi. Alamo, check over your shoulder.
Rao rao. No. Cliff, Cliff, Cliff.
Yangu. Yeah, good. Sasa. Uko nije. Uko Yeah, that's okay, good. So that's a through pass going forward, Raila. Play, play. Coaches, Now that's better, Katuna. Yeah. Good. Kwa tena Mundi.
Yellow kwa nini?
Saga na beti, endelea, usimfaulu. Jamaa, watch, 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 watch.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana katika channel hii ya SM TV ambapo tunazidi kukufahamisha mambo mengi katika kabumbu ama spoti zetu za kawaida. Swala ambalo linazidi kuja katika meza yetu ya habari ni kwamba leo Shabana Tore Bobe, yani vijana kutoka The Glamour Boys wa Kisii, siku ya leo wanaenda kucheza dhidi ya Sofapaka majira ya saa 9 jioni. Na tunaona kwamba wanaendelea kupasa misuli, wamepasa misuli kabisa ili kujitayarisha. Hii ni baada ya wao kupoteza katika uwanja ule wa Awendo Stadium dhidi ya Mara Sugar. Dakika za mwisho mwisho, dakika 84 waliweza kufungwa bao through set piece, njia ambayo walikuwa wamejiandaa kabisa. Na tuliona kwamba baada ya mechi ile tuliona kwamba mkufunzi Sami Pamzo Amolo aliweza kugombana kabisa, kwa sababu ni baadhi ya shimo ambazo walikuwa wanajaribu kuzificha au kuzifunika ambazo ziliweza kuwa cost baadaye bao moja ambao lilifungwa dakika za mwisho mwisho. Na tunaona kwamba katika mechi hiyo baadhi ya viungo wao muhimu wawili watatu hawakuweza kucheza katika mechi hiyo, ikiwemo Matthew Tegisi. Na katika wiki hii, mchezo wa wiki hii, tunaona kwamba pia vile vile mechi ambayo dhidi ya Sofapaka tunaona kwamba ambayo itakuwa ni mechi ya kwanza kuchezwa nyumbani Ugani Stadium Gusii, ambapo mashabiki watakuwa wanajaa kwa wingi kweli kweli kama wakati uliopita. Tunaona kwamba ni mechi ambayo inachezwa mara ya kwanza baada ya miaka 18 leo katika uwanja huu baada ya mechi ile ya Posta Rangers kuweza kuahirishwa ni kutokana na wakufunzi wa au waamuzi kutofika katika uwanja ule wa Gusii Stadium ili kuweza kupigisha firimbi katika mchezo huo. Kwa hivyo nakwambia ni kwamba ni mechi ambayo imekuwa imengojewa kukata na shoka. Tujui kama watu watajaa, lakini kama kawaida tunajua Shabana ni moja na mashabiki ni wale wale, lazima watajaa, hawatajali kama ni siku ya kazi au sio siku ya kazi. Kwa hivyo ni siku ambayo kwa kweli mashabiki wanatarajia Shabana iweze kupata ushindi wao wa kwanza nyumbani licha ya kuenda kukosa baadhi ya viungo wao muhimu kama anavyosema mkufunzi wa Sami Pamzo Amolo, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu sana, kwa sababu tuliona katika mechi yao ya mwisho walikuwa wanapata wakati mgumu katika kufunga mabao kwa sababu ya kukosa wale ma strikers wao muhimu katika kucheza mechi ile. Kwa hivyo ni swala ambalo wanalifuatilia kwa kina ili tuwewe msikilizaji wetu tuweze kukuletea highlights hapa hapa. Usibanduke na wala usiondoke kuelekea kokote, lakini tegea vizuri kabisa, tutakuwa tunakuletea mechi hii hapa ili tuweze kukuonesha ni yapi ambayo aliweza kujiri na Baadaye kukuletea interviews za wakufunzi wa timu zote mbili, Sofapaka na Shabana, ili waweze kukueleza je, waliona mechi ilikuwa vipi na siku imekuwa vipi na wamemaliza vipi mechi zao. Sina la ziada ila kukomea hapo, lakini iwapo kama bado unazidi kusikiza au kutazama channel hii ya SMTV Sports na bado hujaweza kusubscribe katika channel hii, na kusiweze kusubscribe, like na share na uweze kucomment. Kikubwa kabisa ni kubonyeza kengele ambayo iko hapo chini, ili kila wakati ambapo tunazidi kuupload content katika channel hii uweze kupata update muro kabisa, update kabisa, ili uweze kujifahamu au kujijuza ni yapi yale ambayo yanaendelea katika spoti au ni yapi yale ambayo yanaendelea katika fani ya spoti nchini na nje ya taifa. Sina la ziada ila kukomea hapo.
So ball zingine hapa, Kevo tena na ball zingine kule. Then I'll explain later. Haya, Dizo, Uchi, Tembe, Lamek, Mark, Shem, Bet. Same color. Mark, Shem, Bet. Omundi, Lamek, Tata. Safi kapi. Kosa hapo ndani. Patia red ball.